Kwenye maji kina kuanzia mita 5 na kuendelea, sio chini ya hapo. Joto liwe la kutosha, kuwe na mawimbi ya kutosha, kwa maana kwamba utakapolisha samaki vile vyakula vinavyobaki na kuteremka kule chini visichafue mazingira. Alafu kuna viumbe maji wengine katika eneo lile ambalo utakalofugia. Kwa hiyo vitu vyote katika swala la kimazingira vinatakiwa viweze kufikiriwa. Na kijamii, kama nilivyoeleza, kuna shughuli zingine za kijamii tunatakiwa pia kuweza kuzingatia. Miongozo, kama mtu anataka kuwekeza, miongozo inaelekeza. Na kitu cha msingi pia tunaposema kijamii, katika eneo lile husika ambalo unataka kuwekeza, lazima upate ukubali wa jamii husika kwamba umekubali sasa unaweza kawekeza ufugaji wa vizimba katika eneo lile. Kwa hiyo kwa matakwa ya kisera, mambo ya kuzingatia ni kwamba unatakiwa kupata taarifa ya tathmini ya kufaa kwa eneo ambalo umeliainisha kwamba ile eneo labda kuna eneo lako nchi kavu, unataka uendelee na kuweka vizimba maji marefu kule. Kwa hiyo unatakiwa upate tathmini ya eneo lako kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Kwa mfano, eneo kama linafaa, lina hizo sifa kama nilivyosema, kina, kuna mawimbi ya kutosha na nini, unatakiwa kuja taasisi ya utafiti wa uvuvi uje kwenda kuangalia eneo lako kama lina hivyo vigezo. Na baada ya hapo unatakiwa kwenda Baraza la Mazingira ambao watatoa taarifa na kibali kwamba unaruhusiwa kutumia eneo lile, kwa maana kwamba unakidhi vigezo kwamba hutachafua mazingira na utakuwa na mpango wa kuweza kusimamia kuhakikisha kwamba huchafui mazingira. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kupata ni kibali cha matumizi ya maji toka mamlaka ya maji. Unatakiwa pia kuwa na barua ya ukubali kama nilivyosema. Huwezi ukaenda tu umepata eneo jamii ile katika labda ni eneo la kijiji labda la mji, kwa maana kwamba jamii ile husika uje na barua ya ukubali wa jamii ile, kwa maana kwamba wamekaa mkutano wa kijiji au wa mtaa, wamekubaliana kwamba uwekezaji wako wanausapoti na kwamba na wenyewe watafaidika nao. Pia unatakiwa kuwa na hati ya usajili wa biashara husika, uwe na leseni ya biashara kutoka mamlaka husika, na kuwa na mpango wa uendeshaji na usimamizi wa huo mradi wako wa ufugaji samaki katika eneo, ikiwemo na namna ambavyo utatunza mazingira, kuhakikisha kwamba hutachafua mazingira kwa ufugaji ule utakaofanya pale. Baada ya hapo, kitu kingine tulisema unatakiwa uwe na mtaji. Kwa hiyo maana kwamba kabla ya ni muhimu pia kuweza kujua gharama za uwekezaji. Kwa hiyo kama tulivyojifunza tangu tumeanza kongamano hili, sifa za mjasiriamali ambaye ana uthubutu, ufahamu, uvumbuzi, ubunifu na ni mwenye mtaji na mleta mageuzi na mabadiliko, anahitaji kuwa na taarifa ya kutosha kuhusu gharama na soko kabla ya kuwekeza. Kwa hiyo kujua gharama zinazotumika kuzalisha bidhaa itamsaidia ili kuweza kupata faida na kupunguza gharama zisizo za lazima, kusaidia kupanga bei na kuzuia kuongeza na bei ya kuuzia na kuongeza ufanisi katika uzalishaji. Kwa hiyo tunaposema gharama, kuna gharama zile ambazo ni za uendeshaji, yani gharama za moja kwa moja ambazo zinabadilika kuendana na kiwango cha uzalishaji, ambayo ni kwamba utatumia samaki vifaranga wangapi, chakula kiasi gani kitatakiwa, posho za vibarua watakao kuwepo kule kwenye shamba, ukarabati wa miundombinu, uchakavu na kadhalika. Na pia unatakiwa kuangalia gharama zile ambazo sio za moja kwa moja, yani zile gharama za uwekezaji, kwa maana kwamba zile ambazo hazibadiliki kutokana na uwekezaji, kwa maana kwamba ukishatengeneza au ukishaweka vizimba vyako, ile ni gharama za moja kwa moja. Au kama unatumia bwawa, ukishajenga bwawa hilo umemaliza, inabaki tu zile gharama za kukarabati. Pampu ya maji au majengo, umeweka store, umeweka ofisi, zile ni gharama zisizo moja kwa moja. Unatakiwa pia kujua taarifa za soko, kwa maana kwamba kama tulivyosema katika mlolongo wa thamani, bidhaa yako ni nini? Wewe unazalisha vifaranga, wewe unafuga samaki wa kupeleka kwa mlaji, wewe unazalisha chakula cha samaki, au wewe unachakata.
Liko wapi, na pia washindani wako katika biashara husika, kwa maana kwamba uone wewe utaboresha vipi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kuzingatia, kwa maana kwamba wewe unatakiwa uangalie kwamba niwekeze kwa kiasi gani, na hapa unatakiwa uangalie kiwango cha uzalishaji ambacho kitakusaidia kurudisha gharama zako zote na hatimaye uanze kula faida. Yaani uweze kujua ni lini ukiwekeza katika kiwango utakachowekeza, gharama zako za uwekezaji na mapato utakayopata hazitakupatia faida wala hautapata hasara. Yaani tunatakiwa kwamba uijue, Wasukuma wanasema break even point, uijue mapema kabla hujaanza kwamba nitakapowekeza hapa ni kiwango kipi ambacho nitatakiwa sasa hapa nitakuwa nimefikia point ambayo sitapata faida, sitapata hasara na nitaanza kula faida lini. Na pointi hii ni ya msingi sana kama mjasiriamali uweze kujua ni misimu mingapi ya uzalishaji inahitajika ili kurudisha gharama za kupata faida, kwa sababu hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa mfano hata ukinunua basi lazima ujue nauli na hii basi nipeleke ruti ipi, nauli ni shilingi ngapi, nitaanza kurudisha hela yangu lini na nitaanza kupata faida lini. Kwa hiyo kwenye ufugaji wa samaki vile vile hii point ni ya msingi sana kuweza kujua kwamba nitawekeza misimu mingapi ili niweze kuanza kupata faida. Na point hii tunaitafuta kwa maana ya kuangalia kile ambacho unataka kuwekeza, gharama zisizo za moja kwa moja ugawie tofauti ya bei ya kuuzia na gharama zile za moja kwa moja kwa bidhaa moja. Kuna mfano hapa, mimi nimetoa mfano wa kuwekeza labda vizimba 10. Labda mtu anataka kuwekeza uanze na vizimba 10. Vizimba hivi labda uko katika eneo la ziwa ambalo maji yake ni mafupi, kina ni kama mita 5 na kuendelea. Kwa hiyo unataka utengeneze vizimba vya mita 2.5, urefu upana mita 2.5, kina mita 2.5. Kwa hiyo ukipiga hiyo hesabu ina maana kwamba hiki kizimba chako kitakuwa na ukubwa wa mita za ujazo 15.67. Katika vizimba hivi kama tulivyosema, samaki tunapandikiza samaki wangapi? Nimesema 100 hadi 120. Tuko pamoja? Kwa hiyo nikitaka kupandikiza samaki 120 katika kizimba cha mita 2.5 kwa 2.5 kwa 2.5, ina maana katika vizimba 10 nitapandikiza samaki 18,750. Kwa mfano ununue samaki kwa shilingi 250, utahitaji shilingi 4,600,000 kwa ajili ya kununua vifaranga. Chakula cha samaki kinaendana na ubora. Na sasa hivi wana vizimba 45 na vingine vitano, kuna jamii inayowazunguka. Mwenzangu naomba endelee.
Bwana asifiwe. Nataka kuwasilisha kuhusu uzoefu tu. Kwa bahati mbaya kwamba nilikuwa nimeandaa slide hizi siku nyingi kidogo, lakini nitatumia lugha ya Kiswahili. Lakini pia baadaye nitaweza kuzitengeneza vizuri ili ziweze kuwafikia. Nitawasiliana na bwana wenu. Nadhani Margaret ameeleza vizuri sana kuhusu vizimba, na hata sikuwa na haja sana ya kusema maneno mengi, lakini tu ni kwamba kwa nini vizimba sasa hivi na sisi kama Tanzania tumeona ni lazima tuwe na vizimba kwa sababu tayari Kenya walikuwa nazo, walikuwa wanafanya, Uganda walikuwa wanafanya, kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tumebaki. Kwa hali hiyo, baada ya kufanya ufuatiliaji na kutembelea wenzetu, na sisi tukaona tuanze, lakini tutaanzia wapi? Kwa hiyo halmashauri ya wilaya Bunda ikisaidiana na kikosi cha JKT, kikosi namba 822 kiteule cha Bulamba, tukaanza. Lakini of course ilikuwa ni halmashauri iliyoanza kwanza kwa kuhamasisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi Vikundi vya usimamizi wa rasilimali PMU, pamoja na hicho kikosi. Kwa hiyo JKT wakawa watu wa kwanza kujitokeza. Kwa hiyo walipokuwa watu wa kwanza kujitokeza, tukasema ni heri, kwa sababu nyinyi tutawatumia, kwa sababu tukiwapa elimu hii nyie mtaweza kuwa walimu wazuri kwa watu wetu, kwa sababu pale awali walikuwa wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo baadaye tena vikundi viwili, vikundi navyo vikajitokeza, si vikundi viwili, vikundi vingi, lakini tulichagua vikundi viwili kwamba angalau hivi viweze kufanya shughuli hizo za ufugaji kwenye vizimba. Hiki ni mojawapo cha kikundi kinaitwa kikundi cha Fasaki, kipo kijiji cha Karkekere, kinafuga samaki katika vizimba. Na hiki nacho ni kikundi kingine kinaitwa kikundi cha Samaki Kwanza, na chenyewe kiko Karkekere, kinafanya ufugaji kwenye vizimba. Kwa ujumla ukifika katika eneo la Karkekere utakuta kuna vizimba 50, ambapo kati ya hizo vizimba 45 ni za Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Na kati ya hizo kuna vizimba 40 vya size 2 kwa 2 ni za jeshi. Vizimba vitano vya 5 kwa 5 vile vile ni vya jeshi, alafu vizimba vitano vya 5 kwa 5 ni vya vikundi. Sasa size ya hizo vizimba, tunaposema 2 kwa 2, tunaposema 5 kwa 5, maana yake ni ukubwa wake. Kwa mfano kizimba cha 2 kwa 2, kwa jinsi kama mmemsikiliza dada Mage hapa alivyokuwa anaongea, kwa kupandikiza samaki 100 katika mita za ukubwa moja ya maji, ina maana kizimba cha 2 kwa 2 na urefu wa kwenda chini wa mita 2.5 tunapandikiza samaki 1000. Na hiko cha 5 kwa 5 na urefu kwenda chini mita 2.5 tunapandikiza samaki karibu 6,250. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi vizimba vinavyochukua samaki wengi. Sasa hebu rudisha juu kidogo. Nadhani tulisema kule kwamba sasa tunapotengeneza vizimba, vizimba ni vitu gani? Unaweza ukatumia matirio mbalimbali katika kutengeneza kizimba chako kulingana na mtaji ulionao na eneo ulilolichagua. Kwa hiyo katika hivyo vizimba unaweza ukasuka kwa baa ndogo, baa ambazo vipenyo vyake ni vidogo kama hivi, na hatimaye ukatengeneza boya. Boya ni hizi plastiki za lita kama 20 kama mnavyoziona hapo. Hiyo inaweza ikawa ni kizimba chako kulingana na mtaji wako na eneo lako. Lakini vile vile unaweza nitaka nionyeshe pale, unaweza ukatumia round pipe au round plastic kulingana na kiasi cha pesa ulichonacho, then ukasuka nyavu. Twende. Au sehemu zingine watu wana mitaji midogo sana, unaweza hata ukatumia mianzi tu, mianzi ukafunga ile mianzi yako, then ukasuka na neti zako pale katika kizimba chako. Kwa hiyo hapa hizi ni salamu tu kwa wale wavuvi haramu, badala ya kutumia nyavu nyingi ambazo, pesa nyingi ambazo tunatumia kwenye kokoro, kumbe tunaweza tukatumia hata mianzi, alafu tukaweka neti, alafu tukaweka na hizo boya na tukaweka samaki wetu humo ndani. Picha ionekane vizuri, lakini sehemu ya neti hapo walikuwa nasuka neti. Hiki ni kizimba sasa kikiwa kimeshasukwa, kiko ndani ya maji, na humo ndipo tunapopandikiza samaki. Kwa hiyo itategemeana kwamba kama ni samaki wako, of course vifaranga huwezi kuchukua kifaranga kimezaliwa leo ukapeleka kwenye kizimba. Ndio maana Margaret alianza kule kwa kufundisha kuna mabwawa, kuna tenki, unawalea kwanza, wanakuwa at least wakishakuwa na gramu 30, ukiwafikisha hapo wanakuwa salama. Kwa hiyo hapo ni kizimba. Hivi ni vizimba sasa kwa pamoja vimewekwa majini, na hao ni watu wako ndani ya vizimba wanakagua hivyo vizimba, na samaki tayari wako ndani. Kwa hiyo vinaelea, na kule pembeni wameweka nanga na huku wameweka nanga, samaki wanaendelea kuishi humo bila shida yoyote. Labda tu point ambayo nitaka kusema hapa, Tumesema tunapandikiza samaki 100 katika kila mita moja kubwa ya maji, lakini vile vile itategemeana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe umefanya majaribio yako katika maabara kujua kwamba maji hii ina lishe kiasi gani kwa ajili ya samaki wako. Kwa hiyo ukipandikiza samaki hao 100 kwa mita moja ya ukubwa ya maji, ina maana hapo lazima watategemea chakula completely. Lakini unaweza ukapunguza kiasi cha samaki ukapandikiza labda 15 hadi 20 katika mita moja ya ukubwa. Hapo ina maana utalisha, lakini kwenye maji yako umeshafanya testi, umeshajua kwamba nani vitu vimelea viko kiasi gani pale. Kwa hiyo samaki wanaweza wakafidiwa na vimelea vilivyoko ziwani. Lakini wengine sehemu zingine wanapunguza kabisa, badala ya kupanda 100 anaweka watano kwa mita moja ya kubwa. Sasa na mianzi tuna mita moja na anaweka samaki watano. Ina maana katika hali hiyo samaki wanaweza wakategemea hali ya ziwa tu pale wakala na wakaishi. Ina maana umepunguza wako wachache wachache sana ndani ya kizimba. Tuendelee. Okay. Ameeleza vile vile vitu vingi, lakini ili kizimba kiweze kukaa, huwezi tu kaenda kwenye ziwa la wazi kama pale ukaweka kizimba. Eneo hilo lazima liwe limezunguka, limekingwa vizuri, kwa sababu kama upepo utakuwa mkali, mawimbi yatakuwa makali, samaki watakuwa stress, hata vizimba vyako pia vinaweza vikaharibika kutokana na upepo mkali. Lakini vile vile vizimba hivyo lazima viwekwe at least umbali angalau wa mita 200. Naambiwa muda unaenda kweli. Kwa hiyo ndo kama hivyo unaona vizimba vipo hapo na sehemu hiyo wanalisha samaki. Lakini vile vile ukiwa na kizimba lazima utengeneze banda kwamba usalama utakuwepo pale, watu walinzi watakuwepo mle ndani kwa ajili ya kulinda samaki, na banda lile unaliona liko pale, watu wamejaa. Lakini vile vile lazima uweze kufanya nini? Kufanya grading za samaki wako. Samaki wanaolingana kila wakati lazima uwapange na kuwaweka pamoja ili waweze kula na kukua vizuri na kufikia level ya soko. Tuendelee. Of course kuna kwa nini sasa tulisema kuwepo na vizimba? Ni kwamba tatizo lipo, kuna swala changamoto ya uvuvi haramu, samaki wamepungua, sangala wamepungua kulingana na takwimu zinazoonyeshwa, lakini vile vile tunaongezeka, population inaongezeka, watu wanaongezeka. Hata kama tukisemaje, samaki tunazotegemea ziwani haziwezi kutosheleza. Kwa hiyo lazima tuongeze samaki. Tuendelee. Yeah, of course. Kwa hiyo katika mradi huo tulikuwa na malengo fulani kwamba kwanza lazima tuhakikishe kwamba tunawajengea jamii uwezo, vikundi vya usimamizi vya rasilimali PMU uwezo na taasisi uwezo, ili waweze kufanya shughuli za ufugaji wa samaki. Lakini vile vile sasa hivi tuna shida kubwa sana ya chakula. Kwa hiyo tuliona ni muhimu kuwa na sehemu station ambacho tutakuwa na chakula ambacho tutakuwa tunatengeneza. Mkulima tunakupa tu formula. Wewe ukishafika kwa mfano kwenye station ya Bulambo, tunakupa formula. Samaki huyu wa miezi hii mpaka hii mlishe hivi, na chakula tunatengeneza pale. Kwa hiyo tuliona kitu kama hicho tuwe nacho. Lakini vile vile tuliona kwamba tuanzishe station ya kuzalisha vifaranga bora. Kwa hiyo tumeanzisha pale, utaita kitotelesheo, lakini kwa Kiingereza ni hatchery. Kwa hiyo itakuwa inazalisha samaki wengi, kwa sababu unataka kuzalisha samaki wengi ndani ya ziwa. Lakini vile vile tunategemea kwamba ile station itaweza kuzalisha kutosheleza hata wakulima wote wa kanda ya ziwa. Sasa umeenda. Aya, sasa naambiwa muda au nani, lakini strategy tulizotumia kufika hapo of course ilikuwa ni kama nilivyosema awali, ilikuwa ni kuhamasisha wadau kujiunga kwenye vikundi, lakini vile vile kuna kiasi cha pesa ambacho tuliweza kutumia katika mradi huo. Tulitumia kiasi hicho cha pesa kama zinavyoonekana hapo. Halafu of course ukiwekeza lazima uangalie umepata faida kiasi gani. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni mwaka wa kwanza, bado tumewekeza kwenye mafremu, tumewekeza kwenye neti na nini.
Faida iliyokuwa inaonekana ni hiyo hapo. Of course, baada ya kuanzisha vizimba pale, tulichoona kwamba tumefanikiwa sana ni kwamba katika guba ile ya Bowman, eneo la Kakikere, eneo lile lilikuwa linazalisha sato sana. Uvuvi haramu ulikuwa wa hali ya juu sana. Sasa kwa sababu sasa hivi watu wako majini muda wote, uvuvi haramu umepungua, na samaki hao wengine wa kawaida nao wameongezeka kwenye lile eneo. Lakini vile vile tumeanza sasa kuchange mawazo ya wavuvi. Badala ya kukimbizana nao uvuvi haramu kila siku, uvuvi haramu kila siku, sasa wanaanza kufuga samaki kwenye maeneo yale. Kwa hiyo wao wenyewe ni
Conference, viongozi wa ATAPE, viongozi wa serikali mliokaribishwa hapa ambao mmejumuika na sisi, habari za jioni. Habari za jioni. La kwanza nishukuru kwa heshima kubwa niliyopewa ya kuja kupata nafasi ya kuzungumza na association ya wataaluma na wafanyi biashara ndani ya fasihi. Ni heshima kubwa sana ambayo mimi mwenyewe binafsi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao waliona ni vizuri na mimi nikawa ni sehemu ya jambo hili kubwa na jema sana. Lakini la pili ni washukuru na ninyi wenyewe kwenye kutenga muda wenu, manake tuko mwisho wa mwaka, tuna watu wengi wanasafiri kwa ajili ya kujumuika na familia, tuna watu wengi wako kwenye mapumziko, lakini pia ni gharama, manake huu ni mwezi mmoja ambao una matumizi mengi ya kila kitu. Maanake ni baada ya siku 10 tu hapa tutaanza kudaiana ada, lakini watu wametenga muda wao wakaona ni vizuri waweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano. Niwashukuru pia chuo, kuwa chuo, maana pia ongeza kukataa wakasema bwana, kwenye hizo siku mnazohitaji ratiba yetu ya chuo haiko vizuri. Na ninyi wakubwa mkishasema tu kwamba haiko vizuri, maana yake unashauri kwa hekima kwamba kwa mazingira ya sasa tumeona hatuhitaji kusanyiko chuoni. Lakini tunakushukuru kwa muungano wako ukatupa nafasi ya kundi hili kubwa kuweza kujumuika hapa, na ninaamini kwamba hata wewe mwenyewe na familia ya chuo cha mipango branch ya Mwanza kwa namna moja ama nyingine mtakuwa mmefaidika. Nimshukuru mkuu wa mkoa mwenzangu kakaangu John ambaye alikuja hapa kabla yangu na ni kaka yangu kwenye vitu vingi hata katika kazi. Heshima kubwa ambayo umempa na yeye mwenyewe akatenga muda wake kuja. Naamini amezungumza na wanATAPE vizuri, na hata tutakuwa tunaendelea kutanua wigo. Nadhani mzee Mliamba sasa kidogo tutafika kwenye malengo yako yale ya kuona chombo hiki kinakuwa kikubwa. Nimefarijika sana uwepo wa Profesa Njuguna, tunakaribisha sana Profesa, lakini na Njuguna Junior kutoka Marekani na familia ya Kenya. Ni kweli hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo nadhani tunaanza kwenda kwenye malengo ambayo ni mazuri. Profesa, tunakukaribisha sana. Na leo yuko Mwanza, naamini kwamba na maeneo mengine pia tutawakaribisha. Niliomba kuja kuzungumza. Sasa ukizungumza na watu ambao unawafahamu sana na unajua siku hizi nikizungumza na hata penye na reserve, kwa sababu ninakuwa na conflict of interest. Kwa hiyo naweza nisiwe mzungumzaji mzuri sana, lakini nitazungumza bila kuathiri interest zetu sisi kama ATAPE Simiyu. Sasa namna tunavyozungumza mtiririko sio shida sana, msingi yale mambo ya msingi. Kwanza nimefurahi watu ambao wamealikwa. Nchi hii kama tuna watu wazuri sana kwenye samaki, ni yule kijana anayetokea Bunda. Yuko wapi? Wakati fulani nilitaka tumhamishie kwetu na tumpe madaraka, lakini wakati tufanya process zile tulipata challenge ya baadhi ya wakurugenzi wetu kuhamishwa, kwa sababu niliona kwamba kule haliko hawamtumii inavyopaswa. Kwa leo nimemwazima Bunda, lakini naamini tu kwamba tutakapofika kwenye malengo haya niyasema kwamba tunataka tufanye project hiyo kwetu, Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye tulishamwombea uhamisho. Ni kwa uzuri. Moja ya sifa ya mtu yeyote ambaye ni kiongozi ndani ya kanisa, nje ya kanisa, ni kutambua watu wenye uwezo. Ukiona thamani ya vitu alivyonavyo kichwani haviendani na havifanani sana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi binafsi nilipomuona moyo uliniuma sana kwamba hata huyu anakaa na watu wa Bunda, anawasaidia. Tuliwahi kufanya mambo fulani kwa ajili ya kuona tusimhamishe tu ili kupata sifa kwamba tumemhamisha, tumhamishe na kitu cha ziada. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutransform. Kama kuna mtu yuko serious kabisa anafanya hii miradi, huyo mtu amebarikiwa sana na amesomeshwa vizuri sana kwenye serikali, anazo best practice. Tuna watu wengi wana makaratasi. Challenge ya vizimba ambayo niliona na nadhani wao watakubaliana na mimi, ambayo mimi niliona tu kidogo, ni kwa nini sisi tulishindwa kuianza, inahitaji security. Kwa sababu unapeleka vizimba ziwani, unaweka samaki, kama umeenda tu kulala nyumbani, kuna mtu anawasubiria wafike kwenye table size aje wachukue wote aondoke. Ndio maana mafanikio makubwa ya Bunda ilikuwa ni uwepo wa kikosi cha JKT, kwa maana wana security ya muda wote. Vinginevyo ni mradi ambao unahitajika uwe na watu ambao utawaamini kwamba wako pale wanalala. Otherwise watakwambia mzee, tumekuta tu samaki hawapo. Umeweka pale pisi 10,000, wamefika table size, wamevunwa, wameondoka wote. Kwa sisi tumechelewa kuanza kwa sababu gani? Kwa sababu tuliomba kibali kama mkoa ili JKT wakubali kuanzisha kikosi kama kile kilichoko Bulamba, ili tupate assurance ya security kwenye vizimba, ili community sasa waweze kuwa mobilize waweze kufanya ule ufugaji. Otherwise mtaka kufanya kwa uzuri sana ninyi kama ATAPE, mchukue vile vizimba mpeleke kule ambako jeshi wapo, kwa sababu jeshi wanakaa kule na silaha wako kule. Ukienda kule utashangaa, hata mle majini kule kuna kijumba wanakaa. Kwa hiyo assurance ya wale samaki ni kubwa. Vinginevyo watu wakija hapa kuna samaki 10,000, hawana haja ya kudumbukiza boti huko ziwani, watakuja tu hapa na magoboli wanachukua samaki wote wanaondoka. Nadhani hilo ndio challenge. In otherwise, the nice project. Kwenye mabwawa nilipata challenge kwenye soko, wengine wanalalamika kwa ajili ya harufu huko kwenye mabwawa, lakini nadhani performance pia Sato ni samaki msafi sana. Kwenye mabwawa pia kuna challenge kidogo, lakini nadhani catfish niliona kama wanafanya vizuri, lakini bado naona kwamba tuna challenge ya vifaranga wazuri kwa Tanzania, sio hawa kwa Tanzania. Tuna challenge ya chakula cha samaki. Ni challenge ambayo tukizikamilisha hawa wakubwa kwenye kusaidia kwenye hili eneo ni haraka sana tunafanya vizuri. Wamenifundisha kwa sababu nimekaa na mtaalamu yule kidogo, na mimi nilikuwa kama mtaalamu wa samaki, lakini ni samaki ni kwa sababu nimekuwa nao, ni kazi niliyoifanya ya kuvua. Sasa labda tuongee mambo ya msingi hapa. Bado siko comfortable na mikutano yetu. Hiyo ni la kwanza. Hii ni association ya wataaluma na wafanyabiashara wa kanisa. Ningetamani kuja hapa kuona bidhaa za hawa watu walioko huko. Hata kama mnasaka unga, tunataka tuone package. Hapa watu 400 mlioko hapa tungekuwa tumeuziana. Tungekuwa na mtu anayetengeneza mabatiki hapa, sasa ningevaa shati. Yapo? Yapo. Kwa nadhani kwamba siku nyingine ikija hata wanapokuja hapa hawa wageni rasmi watembelee mabanda. Hawa ni kutoka Geita. Wasaga unga, wenye asali, wenye bazee, mabatiki, madira, viatu vya Kimasai, viatu gani? Hawa ni wa Mwanza, hawa ni wa Simiyu, hawa ni wa hapa. Maana yake ni nini? Sasa hii wanaweza kushindwa kufanya, lakini nachoamini ni kwamba Mzee Miamba, nadhani ile tiketi 2019 bado tunayo. Au na yenyewe tutapigwa na sababu. Lakini maana yangu ni kwamba ningehitaji tuwe na ATAPE ya aina gani? Tukisema ATAPE tutaonana mwakani mwezi wa 12, wapi? Mwanza. Eneo gani? Chuo cha Mipango. Tunafanya maandalizi kwenye serikali ya tunawe kama nane nane. Tunataka presentation ya samaki.
Tuna miezi 6 ya kuandaa mabwawa ya samaki. Kwa hawa tunaanza kuwaengage mapema kwa bwana pale chuoni tutafanya mkutano mwakani mwezi wa 12. Ninyi mtakuja kufundisha samaki. Tunahitaji tuandae mabwawa kwa ajili ya samaki. Sisi bwana ni Waadventista wa Sabato, hatuhitaji wale masamaki makubwa yale ambao hawana magamba. Tunataka sato. Sasa tupeni teknolojia ngapi kwenye sato? Wataambia kuna mabwawa, lakini sasa tumekuwa na RAS system ile ya matenki. Unaweka kama milioni 4 hivi unapata tenki zako. RAS system nadhani ile watawafuki. Huu kwenye RAS system nadhani ukienda ESRF na JKT wale wa roof pale ile RAS system. Kwa tunakuwa na teknolojia kama tatu za samaki ambazo miezi 8 au 6 kabla ya maandalizi mkutano utakuwa unaona. Na wenye zile teknolojia tunawaalika wanakuwepo. Tunataka ufugaji wa kuku, wanyama na wa mayai. Miezi 6 kabla tunaomba space ya muda, tuna mabanda mazuri hapa, tunafundishana process ile nzima, tunakuja. Kama tunavyoenda nane nane, tunaona mbegu ya seed ni hii. Tunaona mchicha mzuri, kabeji nzuri, chenye zile mada zote ambazo zinaenda kwenye matokeo. Kule tunakofanyia mkutano tuwe na space ambayo tuta demonstrate. Nadhani hilo tukilifanya tuanze kubadilisha hii mindset. Mimi napenda kuona huyu Nyambele, engineer yuko huyu Nyambele, pengine hamjamfahamu vizuri. Nyambele ndiye Mtanzania pekee ambaye ameweza kutengeneza barabara kwa mawe badala ya lami. Hizi barabara za mwanzo mnazoona za mawe zimetengenezwa na huyu. Kwa matarajio yangu ni kwamba Nyambele akija kwenye mkutano kama huu, tunamwambia nchi ndogo inayojijenga kiuchumi kama Southern Sudan, tunataka tuuze ujuzi wa Mtanzania kama huyu. Sudani wanapotoka kwenye vita na kuanza kutengeneza nchi yao, tunawaambia pamoja na miundombinu ya barabara kwa lami, tunataka sasa teknolojia ya mawe muitumie kwenye barabara zenu za miji. Kwa hiyo ningetamani kuona hata pia inayofuata tunakuwa kama tunavyoenda kwenye nane nane, tuta attract watu wengi kuja na mabanda ya biashara. Kwa humu kama kuna watu wako humu wanauza mahindi, wanauza mchele, tunapomwambia tunataka utoke kwenye kuuza mahindi na mpunga, uje na package yako ya Marieta rice, Marieta dona, Marieta sembe.
Wake na kwa sura yake akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Achilia, achilia, achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi. Kazi ni kazi, uzitamalaki.